Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu watazamaji watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika TV yenu ya Afrika. Tunaendelea na maudhui ambayo ni wasia wa Muadhi kwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba mtukufu Muadh, na tumezungumza sana kuhusu habari za hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Muadh, ittaqillah haithuma kunta, na tukaelezea mambo ya takwa na faida zake na matunda yake. Na leo inshallah tutaangalia wale wacha Mungu waliopita, salafu na salih, walivyokuwa wakihusiana mambo ya takwa. Ndugu yangu mtazamaji, leo wasia uliokuwa ni bora zaidi ni wasia wa takwa. Mtu yoyote anayetaka wasia, basi umpe wasia kwanza, umpe wasia wa takwa, kwa sababu atakapokuwa ni mtu ana takwa, basi mambo mengine yote yatakuwa ni rahisi kwake yeye. Wenzetu waliopita, masalafu salih waliopita katika maswahaba na wengineo waliokuja baada yao, wale waliofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakihusiana sana kuhusu takwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hao katika watu ambao walikuwa wakihusiana na takwa, tutataja wakihusiana katika takwa, tutataja baadhi, ni wengi, na wasia wa takwa utakuta usia huu uko mahali kwingi sana kwenye vitabu. Tutapunguza au tutafupisha kwa kadiri ya muda utakavyotujalia. Ndugu yangu mtazamaji, ujue kwamba usia huu wa takwa ni usia mkubwa sana. Usifikiri ni jambo dogo sana. Mtu anapokuambia mche Mola wako, amekuambia neno kubwa sana. Na wewe utakapoambiwa mche Mola wako, basi watakiwa ushtuke. Na kama kuna jambo baya unalifanya, basi uelewe kwamba hilo jambo sio zuri na ujiepushe nalo. Miongoni mwa mifano mwa watu waliopita katika watu watukufu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu katika hutuba zake alikuwa akianza, amma ba'd fa inni usikum bitaqwallah. Huyu ni Abu Bakar radhiallahu anhu, kipenzi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye akianza hutuba zake akianza kwa maneno haya akisema, fa inni usikum bitaqwallah, na wahusia kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa antathnu alayhi bima huwa ahlu, na mumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile sifa zinazostahiki kusifiwa. Huu ni wasia wa Abu Bakar radhiallahu anhu ambao alikuwa akizungumza katika hutuba zake. Na hutuba yoyote lazima iwepo ndani yake kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah ni jambo kubwa katika mambo ya dini, ni jambo kubwa sana katika hutuba, mawaidha, watu watakiwa wahusiane sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio kuta Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akianza hutuba yake au katika maneno yake katika hutuba zake alikuwa akisema hivyo kwamba nawahusia kumwogopa Allah, nawahusia, neno kubwa sana hili, nawahusia kumwogopa Allah na mumsifu Allah kwa sifa zake tukufu zile ambazo anastahiki kusifiwa. Abu Bakar wakati alipofikiwa na mauti, alivyojiona kwamba hali yake si nzuri, alitoa wasia kwamba atakayekuwa khalifa baada yake awe ni Umar. Umar radhiallahu anhu. Na huyu ni mtu wa pili katika watu bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Abu Bakar anafuata ni Umar radhiallahu anhu. Alivyokuwa anakaribia kufa, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, na ashahusia kwamba utawala atakaye kuja kuwa khalifa baada yake awe ni Omar, alimwita siku moja Omar, wawasahu biwasia, na akampa wasia. Awalu ma qala lahu, jambo la kwanza kabisa alichomwambia Abubakar kumwambia Omar, akamwambia ittaqillaha ya Omar, muogope Allah ya Omar, muogope Allah. Huu ni wasia Abubakar anampa rafiki yake mpenzi ambaye ni Omar. Na huyo Omar radhiallahu anhu ndo ambaye atakaye kuja kuwa ni khalifa au kiongozi wa Waislamu baada ya kufa kwa Abubakar radhiallahu anhu. Kwa hiyo Abubakar radhiallahu anhu na masahaba wengine Allah waridhie wote, akampa wasia Abubakar ya Omar, muogope Mola wako. Kwa hiyo jambo la utawala, jambo la madaraka, kitu chochote lazima kuwepo na ucha Mungu. Wewe unapotawalishwa unakuwa ni mtawala katika nyumba, mtaa, popote pale, muogope Allah sana, muogope Mola wako, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa pili tutautoa wa huyo Umar radhiallahu anhu. Ndugu yangu mtazamaji, Umar radhiallahu anhu alimpa wasia mwanaye Abdullah radhiallahu anhuma, akamwambia maneno haya yanafuata: amma ba'd fa inni usika bitaqwa Allah. Ibn Umar, yani ambaye Abdullah ibn Umar apewa wasia na baba yake Umar. Huu ni mfano kuonyesha mzazi kwa mwanaye, mfano mzuri, yani wasia mzuri anaotakiwa mzazi kumpa mwanaye. Sikiliza maneno anamwambia Umar radhiallahu anhu kumwambia Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anamwambia fa inni usika bitaqwa Allah, mimi nakuhusia wewe mwanangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna man ittaqahu waqahu, hakika yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humkinga. Waman aqradahu ajzahu, na yoyote mwenye kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumkopesha Allah sio kwamba unamkopesha kama vile tunavyokopeshana sisi. Kumkopesha Allah ni kufanya mambo ya kheri, ukatoa sadaka, ukatoa mali zako, na zile mali zenyewe ni za Allah subhanahu wa ta'ala, sio zako wewe, lakini Allah ametumia lugha ya kukopesha tu basi. Sasa mwenye kumkopesha Allah kwa kutoa sadaka na zaka na mengineyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ajzahu, atamlipa. Waman yashkuruhu zadahu, na yule mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humzidishia. Huu ni wasia, wasia mzuri kabisa kwa mzazi kumwambia mwanaye. Waman yashkuruhu zadahu, na yule mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humzidishia. Katika sababu za kuzidishiwa katika neema ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukitaka neema zako zizidi, ziendelee, zidumu, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia faj'al taqwa nasiba ainaika, hii takwa iwe ndio iko kwenye macho yako, macho yako yasiangalie ila kwa takwa. Wajalaa qalbik, na iwe ndani ya moyo wako, takwa iwe ndani ya moyo wako, moyo wako uwe ndo hamu yake kubwa ni takwa. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo Umar radhiallahu anhu anamwambia mwanaye Abdullah ibn Umar, maneno mazito. Lau kama ingekuwa wazazi leo hii wanapeana, wanawapa wasia watoto wao maneno kama haya, mambo mengi yangekuwa ni mazuri. Lakini tofauti sisi wazazi wetu, wazazi wanawahusia watu maneno mabaya, wanawapa wasia mbaya, tena wengine wanahusia mambo ya kufuru kabisa, mambo ya kishirikina. Wengine wanakuhusia, bwana mzimu wetu sisi tukiondoka usife ule mzimu. Mtu anaondoka duniani anahusia mzimu kwamba watu wasiondoke kwenye mzimu, watu waendelee, wanahusia mambo ya kishirikina.
Allah atuhifadhi na mambo kama hayo. Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu amemnasihi mwanaye katika maneno kama haya, fa inni usika bitaqwallah, mimi nakuhusia kumwogopa Allah azza wa jalla. Fa inna man ittaqahu waqahu, hakika mwenye kumwogopa Allah, Allah humkinga. Waman aqradahu ajzahu, na yule mwenye kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala akatoa sadaka, basi akatoa mali zake, basi Allah atamlipa, malipo yake hayaendi bure. Waman shakarahu zadahu, na yule mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humzidishia. Faj'al taqwa nasiba ainaika, ijalie takwa iko katika macho yako kabisa, macho yako yanaona kwa takwa. Wajalaa qalbika, na iwe ndani ya moyo wako. Ndugu zangu watazamaji, ndugu yangu mtazamaji, huu ni usia mzuri sana ambao watakiwa watu wahusiwe katika mambo haya ya takwa. Na huu ni mfano wa pili wa Umar radhiallahu anhu ambao wameupiga katika watu, yani kutoa katika watu waliotoa wasia katika nyasia za takwa, mojawapo Umar, na ziko nyingi sana ambazo walikuwa masahaba walikuwa wao mambo makubwa wakihusiana ni takwa. Yani mtu akishaona jambo limeenda vibaya, yeye halaumu kitu kingine, anajilaumu roho yake, anajilaumu nafsi yake, labda yeye ndio mpungufu, ndio maana akatokea matatizo kama hayo. Sio kwamba anaanza kumlaumu Allah subhanahu wa ta'ala, hapana, yeye ndio mwenye upungufu, takwa yake imepungua, ana upungufu katika kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huo ni mfano wa pili kwa watu salafu salih wetu katika miongoni mwa masahaba waliokuwa wakitoa nyasia za takwa. Mfano mwingine ni wa Ali radhiallahu anhu. Ali alimpeleka mtu kiongozi katika vita, alimtuma mtu kumpeleka katika vita. Kisha Ali radhiallahu anhu akampa usia kabla hajaondoka yule mtu, akamwambia usika bitaqwa Allah, na kuhusia kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la budda lahu, alladhi la budda laka min liqaihi, yani na kuhusia kumwogopa Allah ambaye lazima wewe utakutana naye tu. La budda laka min liqaihi, yani lazima wewe utakutana naye, hakuna njia. Watakiwa muogope Allah yule ambaye wewe mbio zako zote mwisho wake utaishilizia kwake. Wala muntaha laka dunahu, una mahali pa kukimbilia pengine zaidi ya kwake. Muogope huyo ambaye yeye ndio mwisho wa mambo yote. Wa huwa yamliku dunya wal akhirah, na yeye ndio amemiliki dunia na akhira. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemiliki dunia na akhira. Wewe umepewa uongozi mdogo tu huu, kwa hiyo muogope Allah katika uongozi wako. Akamwachia akaenda kwenye jeshi, yule bwana akawa ni kiongozi wa jeshi. Lakini Ali radhiallahu anhu anampa wasia huyu bwana mapema kabisa katika vita vyake, atakiwa aangalie mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu angalia ndugu zangu watazamaji, jinsi maneno haya yalivyokuwa mazuri, maneno matamu, maneno mazito ambayo anaambiwa Ali anamwambia huyu bwana kwamba muogope Allah na kuhusia kumwogopa Allah ambaye wewe lazima utakutana naye. Na hili naona watu wengi wameghafilika nalo. Yaani mtu anaona yeye atafanya tu anavyotaka yataisha tu hivi hivi. Hapana ndugu yangu, kuna siku ya mwisho, kuna siku ambayo wewe utaenda kwake huyo bwana, utaenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala, huna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo muogope basi, kama wewe unajua mwisho wako utaishia kwake, basi muogope. Na yeye ndio alomiliki hii mbingu na ardhi, hivi vyote ni vitu vyake. Kwa hiyo muogope Allah. Ndugu yangu mtazamaji, huu ni usia mzito sana Allah, Ali anampa huyu bwana ambaye ni kiongozi, anapewa uongozi wa jeshi. Huu ni mfano mwingine ambao ametupa Ali radhiallahu anhu katika usia wake. Mfano mwingine ni wa Amirul Mu'minin Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Umar bin Abdul Aziz naye alitoa wasia kumpa mtu katika watu wake wakati wake, akamwambia usika bitaqwallah, na kuhusia kumwogopa Allah azza wa jalla, allati la yakbalu ghairaha, kitu ambacho Allah hatokikubali zaidi ya takwa. Allah hatokubali kitu chochote zaidi ya takwa. Bila ya takwa Allah hatokubali kitu. Kwa hiyo nakuhusia kumwogopa Allah ambaye hatokubali ila takwa. Wala yarhamu illa ahlaha, na Allah subhanahu wa ta'ala hatowarehemu siku ya kiyama isipokuwa wale watu wenye takwa, wale watakaopata rehma za Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, kama tulivyotangulia kuzungumza huko nyuma, kama nilivyosema kuhusu faida za takwa na nini, basi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama huruma zake zitashuka kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Umar bin Abdul Aziz anaendelea akasema, wala yuthibu illa alaiha, wala hatolipa Allah malipo yoyote ila kwenye takwa kwanza. Ibada yoyote unapoifanya basi takwa ndio inakufanya wewe ikapata malipo ile amali yako. Kwa hiyo anamwambia wala yuthibu illa alaiha, wala Allah hatolipa ila kwa kupitia takwa. Fa innal wa'idhina biha kathir. Umar bin Abdul Aziz rahimahullah anasema hakika fa innal wa'idhina biha kathir, hakika wenye kutoa mawaidha kuhusu takwa ni wengi, wamekuwa wengi sana, ni wengi mno. Wala amilina biha qalil, na wale wenye kuifanyia kazi hii takwa ni kidogo sana. Wasemaji ni wengi sana, lakini watendaji ndo wamepungua idadi kidogo sana. Umar bin Abdul Aziz anamwambia huyu bwana, kisha akamwambia ja'alana Allahu wa iyyaka minal muttaqin, yani Allah anijalie mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia hii ndio mifano ambayo tumepigiwa sisi kuhusu mambo ya uchamungu na hawa watu wema, na mifano ni mingi sana. Wewe unapoishi hapa duniani ndugu yangu, usijisahau huu ni wasia twapewa sisi. Mtume alipomwambia Muadh ittaqillaha haithuma kunta, ilikuwa ni maneno mazito, maneno makubwa, na faida zake ni nyingi, na bado tunaendelea kuendelea na faida za maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapoishi hapa duniani unaelewa kwamba wewe, jielewe kwamba wewe ni mtu ambaye uko kwa muda. Hapa sio kwetu sisi, ni mapito ndugu yangu Muislamu. Wewe ishi utakavyoishi hapa duniani, kuwa na pesa utakavyokuwa nazo, kuwa na watoto, kuwa na kila kitu, starehe zote kuwa nazo, lakini kama humuogopi Mola wako haisaidii kitu. Alafu kama tulivyosikia kwamba watu wanatakiwa pewe wasia, tupeane wasia, tupeane wasia wa takwa. Mfano umemwona mwenzako amekosea, ana tabia si nzuri katika tabia za sheria hairuhusu, anafanya mambo mabaya sio mazuri, basi watakiwa muendee yule bwana, mnasihi, mpe wasia kwa njia nzuri, lakini fuate vizuri. Bwana ndugu yangu, vipi hali, ujambo? Alafu mpe wasia, bwana ndugu yangu, mimi nimekuja nakupa wasia mzuri huu na kuhusia wewe, na wewe usijisahau nafsi yako, wampe nasaha kama wewe unavyojinasihi wewe mwenyewe. Bwana nakuhusia tumuogope Mwenyezi Mungu, bwana tumuogope Allah bwana. Usimpe maneno mengi, usimtajie mambo mengi, watakiwa wewe umnasihi, umpe maneno mazito kama haya, umwelezee ule umuhimu wa yeye kuja hapa duniani. Lakini unapomwona mtu amekosea ukamwacha, hii inakuwa sio vizuri. Au ukienda ukamsema mbele za watu. Angalia Abu Bakar radhiallahu anhu amemwita Omar, amemwita Tena vizuri zaidi ukamwita mtu pembeni, yani kuliko kumwambia mbele za watu. Kwanza haileti sura nzuri kama mtu amekosea mbele za watu alafu wewe ukamsema, we bana, wewe mche Mola wako, muogope Mungu bana. Hiyo haipendezi ndugu yangu. Yani yule mtu kuna mawili, ima atakusikiliza au atazidi kufanya yale maovu kwa sababu umemwaibisha. Na mwenye kumnasihi mtu mbele za watu jue kwamba amemfedhehesha, huko ni kumfedhehesha mtu. Kwa hiyo watakiwa wewe umwambie yule mtu maneno mazuri, umwambie maneno mazuri. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, yani usia ni kitu kikubwa sana. Na leo mpaka sehemu nyingine, yani watu wanahukumiwa kwa kutokana na usia wale uliotolewa. Unapotoa usia basi uangalie, usizungumze maneno mabaya katika kusia kwako, hasa wakati wa mtu anajua hali yake si nzuri, yani anahisi kwamba mauti yako karibu na yeye, basi ajitahidi sana katika kutoa wasia, asitoe wasia mbaya, kwa sababu maneno yako ya mwisho yale ni yenye kuchukuliwa. Mwisho ni ule mwisho mzuri ni, yani mwisho yani wa mtu ni ule anaoishia vizuri, sio ule anaoishia vibaya. Kwa hiyo wewe unapoona maisha yako unataka kuhusia, usia maneno mazuri, usia ucha Mungu ndo kitu kikubwa sana. Toa wasia wa ucha Mungu, wahusie watoto wako, waite watoto. Ni wangapi leo hawazungumzi na watoto wao kuhusu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wangapi? Unakuta mtu anakaa na watoto wake wanapanga mambo tu, labda leo twende pikiniki sehemu fulani, leo tutakula chakula gani, Ni mambo ya dunia tu. Hakuna mzazi leo unakosa wewe, unakosa kuwaita watoto wako na kuwapa wasia, jamani tuswalini, tufungeni, tufanye ibada, tuamshana, watu wasaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa, fanyeni, saidieni katika kupeana maneno mazuri na takwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika mambo ya kufanya uovu na uadui. Wewe unatoa wasia wa kukata kizazi. Mtu mzazi anatamka, anawaambia watoto wake, mimi sitaki mwende kwa mtu fulani, Msitaki udugu mimi na yule ushakufa, sina undugu na yule mimi tena. Nawaambia hapa, akija kaburi langu, jeneza langu asilishike. Usia gani unaotoa ndugu yangu? Haifai ndugu yangu. Wausie watoto maneno mazuri atakayowasaidia baada ya kuondoka kwako hapa duniani. Usiongee maneno mabaya, ongea maneno mazuri. Kwa hiyo tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufuate wale watu wema, masahaba salafu saleh, miongoni mwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kina Abubakar na Umar na Uthman na Ali. Wote hawa tuwaige kivitendo na maneno. Ndugu zangu watazamaji watukufu, kwa kulingana na muda uliofikia hapa, tunawaombea kila la kheri. Allah atupe takwa katika nafsi zetu, na inshallah tutaendelea na hadithi yetu hii ya Muadhi kipindi kinachokuja. Na watakia kila la kheri. Allah awabariki, awafanyie mambo yenu yawe mepesi inshallah. Ila liqain akhar, tutakutana tena. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.